Ali, yote hii ni kuelekea kwa Mkapa full shangwe. Rehearsal hizi imeanza kufanyika hapa. Waambie wananchi nini ambacho mmekiandaa hasa kwa ajili ya siku hiyo.
Yes, tumewatangazia Watanzania kwamba Jumatano kwa Mkapa kuna shangwe, na hili shangwe hatuwezi kulifanya kama hatujajiandaa nalo. Hivi ni vikundi vyetu vya hamasa ambavyo kuanzia leo asubuhi, mchana, jioni, kesho kwenye jogging vitakutana hapa kwa ajili ya kufanya rehearsal kwenda kuweka shangwe pale Benjamin Mkapa. Ni vikundi ambavyo tumevigawa kwenye makundi kama 10 hivi, ambapo watakaa nyuma ya goli wengine, wengine watakaa nyuma ya goli upande huku, kuna ambao watakaa VIPB, kuna ambao wataweka VIPC, kule mzunguko pia tutaweka vikundi vyetu kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayepoa, hakuna eneo ambalo mtu atakaa chini. Tutashangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Lengo ni kuleta mzuka, kuleta vibe na kuhakikisha wananchi wanafanya vizuri Benjamin Mkapa na kupata matokeo mazuri.
Vikundi hivi Ali, kuna kipindi mlivipa majina, tulikuwa tunajua kuna green beens, kuna yellow beens. Safari hii kuna majina pia.
Yes, ni vile vile kuna makundi ya green beens na kuna yellow beens. Tuliwaambia ni kazi ngumu kutengeneza vikundi na vikashangilia kwa pamoja. Kwa sababu vikundi, unaona kikundi kina watu 1000, hauwezi kutrain watu 1000 kwa wakati mmoja wakashangilia pamoja. Kwa hiyo tumeanza ndani ya Green Bees, tumegawa makundi matatu kwa sababu uwanja ni mkubwa sana na hatujakuwa na facility za uwanja kama unavyoona uwanja wa Raja ambao labda wana jukwaa moja tu ambalo unaweza kuweka hapo wakashangilia wote. Si uwanja wetu ni watu 60,000. Kwa hiyo tumegawa vikundi vyetu kwenye makundi ni madogo ambayo yatajikita mahala, unaleta vibe pale, unainua wananchi wanashangilia, na kule pia wanaleta vibe, wengine wanashangilia. Kwa hiyo vikundi vile vile Green Bees na Yellow Bees, lakini tumeweza kuvipa nguvu kuhakikisha vinakwenda kuiteka Benjamin Mkapa, na inshallah itakuja siku moja hapa watakuwa wanashangilia wote kwa pamoja uwanja mzima.
Yote hii ni kuelekea mchezo dhidi ya Real Bamako. Mchezo wa kwanza Ali mlimaliza kwa sare ya 1-1 dakika za jioni Bamako wakirudi. Tueleze ni kwa kiasi gani unatamani mchezo unaokuja wa hapa nyumbani kuondoka na alama tatu.
Mchezo wa Jumatano ni mchezo special kwetu kwa sababu umeangukia kwenye siku ya wanawake duniani, na hii siku ukizungumza kwa Tanzania unamzungumza rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi ametupa hamasa kwamba kila goli tutakalofunga atoa milioni 5. Lakini si wananchi kwenye siku hii adhimu ya wanawake duniani tunataka tumpe furaha rais wetu, lakini pia tupe furaha maelfu na mamilioni ya wanawake ambao ni mashabiki wa Young Africa. Tutahakikisha wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, wanakuja kuisupport timu yao. Tumeanza kupokea request kutoka kampuni mbalimbali ambao wamejitolea kwa mapenzi yao ya kusupport wanawake kwenye sekta ya michezo. Wameanza kununua tiketi mbalimbali kwa ajili ya wanaokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Kwa hiyo na nyie Mpenja TV, Ruvuma TV, JR Mtita ni wadau wa football. Endeni kuencourage wanawake, mnaweza mkanunua tiketi 100, 200, wakaona wakaja kusherehekea Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni jukumu lenu pia nyinyi kama wadau wa michezo kusupport harakati za wanawake kuingia kwenye field ya michezo inshallah.
Hawa ndo nyuki hawa.
Kaka, tumekwambia hawa ni green bees. Hawa unaona sasa hivi hawa ni yellow bees. Green bees walikuwa wanakuja jioni. Hawa ni yellow bees. Na tumewagawa kwenye makundi kama mweza mwenzako. Tumegawa makundi tofauti tofauti kuhakikisha tuna utawala uwanja wote. Kwa hiyo kuna makundi ambayo yana mashabiki labda 500, kuna wengine mashabiki 300. Tunataka tuwazungushe wote Benjamin Mkapa, wanashangilia kwa vibe. Hizi rehearsal haziishii hapa. Hawa wanamaliza muda wao, wanakuja wengine session ya jioni, kuna wengine asubuhi, kesho mchana. Tunahakikisha wanafanya hivi mpaka kufika Jumatano. Umeshapata nguvu ya kwenda kutetemesha Benjamin Mkapa.
Vipi kwa wale wananchi ambao wapo nje ya Dar es Salaam na wapo nje ya Dar es Salaam, labda kuna mazingira moja mbili tatu, wao wafanye nini kuwa sehemu ya historia ya Jumatano?
Kwanza katika watu ambao wana hamu na mchezo ni watu wanaotoka mkoani. Nimepokea message nyingi sana za mashabiki wa Young Africans ambao wanatoka mkoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huu. Safari wamesema wataanza Jumatatu, kuna ambao wataanza safari Jumanne kwa mikoa jirani. Wote wanakuja hapa. Kwa hiyo niwaambie wakazi wa Dar es Salaam ambao ni mashabiki na wanachama wa Young Africans, hakuna sababu ya wewe kubaki nyumbani kama wenzako wa mkoani wanakuja hapa. Wote siku hiyo tuamkie Benjamin Mkapa. Twende tukafanye vurugu kubwa pale. Tuipe timu yetu hamasa, tuipe timu yetu nguvu, ipate alama tatu ambazo ndio ya karibu kabisa ndio tunaweza kucheza nusu robo finali.
Logistics kwenye uongozi kuelekea kwenye mchezo, kuna kitu chochote ambacho kimefemea?
Hapana, kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo sawa. Kubakia ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa maandalizi kwa upande wa viongozi kila kitu kipo sawa.
Ali, miongoni mwa vitu vigumu kwenye mpira wa Tanzania ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Mipango imekamilika kiasi gani kuhakikisha dimba siku ya Jumatano linajaa full house?
Sisi tunaamini mashabiki wetu wa Young Africans, moja kati ya vitu vyao vinawapa shida ni timu yao kutokuwa na matokeo mazuri kwenye uwanja nyumbani kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana wachezaji walienda kupambana sana Meja TV Mazembe tuweze kushinda ili kurudisha kujiamini kwa mashabiki wetu. Sasa hivi morali imerudi.
Hamasa ipo juu na maplayer wametuambia hii ni mechi ya mashabiki wao kuiamua. Wakija kwa wingi Benjamin Mkapa, wakawapa hamasa, wakawapa nguvu, shangwe kama ile ya TP Mazembe. Bila shaka hii mechi mpaka kipindi cha kwanza tutakuwa tumeshamaliza kwa kiasi kikubwa sana. Ni mechi ngumu, lakini morali ikiwepo, nguvu ikiwepo, tunaimaliza hii mechi mapema sana inshallah.
Vipi, kuna ripoti yote ya tiketi mpaka sasa hivi kwa hali ilivyo, zimeendaje ndani?
Yaani mimi nikiwaambia tiketi wanadanganya. Nendeni N-card jamani. Yaani nisaidieni, nendeni N-card waambieni Jumanne, Jumatano kuna mechi, mauzo yanaendeleaje? Watawaambia taarifa. Hawa ndio wananitafuteni N-card na ticket, waambieni leo ni juma ngapi leo? Juma ngapi? Jumamosi. Kuna mechi Jumanne, Jumatano Tanzania. Tiketi zinaendeleaje? Watawagea majibu. Hii ndio Yanga Afrika bwana. Hii ndio Yanga Afrika hii. Full house Benjamin Mkapa inshallah Jumatano.
Bwana, la mwisho kabisa kwangu, labda kwa wenzangu bado yapo. Ni ujumbe gani Afrika inatakiwa upate kuhusu Yanga kwenye mashindano makubwa?
Yaani si ujumbe wetu, Bamako hii ni njia tu. Ujumbe wetu tunataka tuupeleke mwisho. Bamako hii ni njia ya kuelekea safari. Yaani huwezi ukawa unaenda Mtwara ukafika Mkuranga ukaacha ujumbe. Ile ni njia unakatiza. Kwa hiyo unakatiza unaelekea mwisho. Kwa sisi tunaelekea kusini. Tutawafunga alafu tutakwenda Lubumbashi kupata matokeo mazuri kwenda robo finali. Hatutegemei mtu yoyote atupeleke. Sisi kwa nguvu zetu inshallah tunakwenda robo finali ya Afrika msimu.
Peperusha bendera hiyo. Shangwe liendelee.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matawi.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.